Asiye na mwana aeleke jiwe. Kwa hivyo watu wa Mombasa, naomba munisikilize. Kilichotuleta hapa kina umuhimu mkubwa zaidi wa jamii yote wa Kenya. Mimi kwa upande wangu, unanifahamu, tulianza hii safari Hadija Garden. Wangapi wanakumbuka Hadija Garden? Watu wakaja kule, tulikuwa na harakati za kukomboa nchi hii, lakini wengine wakaharibu. Saa hii propaganda inatolewa kwa magazeti kusema ati mimi Kalonzo tulikuwa na breakfast na Raila na Gideon Moi. Ni kitu gani inawasumbua hawa? Ni kitu gani inawasumbua hawa? Wangapi wanasema OKA? One nation, one people. OKA! OKA! Nasema hivi, ikiwa mazungumzo yatafanywa, yatakuwa ya uwazi, hayatakuwa mambo chini kichini chini, kwa sababu we have a nation to care for. Kwa hivyo watu hawazi waache tabia. Wengine wanachora kwa maneno ya wanachora kwa cartoon ati Kalonzo anavurutwa hivi anawekwa kwa Azimio. Bora kabisa hawa watu, bure kabisa. Bure kabisa hawa. Hawa watu wanaogopa nini? Tunasema sisi wanaOKA, sisi wanaOKA tuko tayari kukomboa nchi hii. Tunaielewa. Hebu angalia experience ya Martha Karua, angalia experience ya Gideon Moi ambaye ingawaje amekuwa in State House yenyewe kupitia baba yake, lakini mambo ya wizi na kupora mali alichunga mali ya Kenya hii. Angalia mimi, angalia Man Stevo, ni serikali gani siwezi kuendesha Kenya hii na hata Afrika? Halo? Wiper. Kwanza nipatie Wiper. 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 Kwa hivyo tunasema OKA tukichukua serikali, ufisadi Kenya itakuwa jambo la historia, na wizi wa mali ya umma. Mtu anakuja ana mamlaka miaka 9, miaka 10, badala ya kupatia kina mama mboga pesa wakati wa kipindi cha lala salama, anasema anakuja kuwapatia pesa na vijana bodaboda. Kumbukeni, mimi nikiwa makamu wa rais wa Kibaki ndio tulienda tukaweka duty free exemption, ndio tukaleta mabodaboda kwa wingi zaidi, tutafutia vijana wetu nafasi za kazi. Hebu angalieni Wakenya wenzangu, tukichukua serikali ya OKA, mimi sielewi ni kwa nini Mombasa Nairobi is not dual carriage way. That does not make sense. Hiyo haiwezi kueleweka kabisa, hiyo haiwezi kueleweka. Hebu nisikilizeni, naomba munisikilize. Port of Mombasa, nimeyazungumza haya na wengine wenye different economic models hawaelewi Kalonzo anazungumza juu ya kitu gani. Nitawaeleza leo. Sasa hivi nchi ya Rwanda iko karibu kushinda Kenya kwa sababu ya ufisadi. Qatar Airways, naomba munisikilize, Qatar Airways imeleta sasa makao makuu Afrika itakuwa Kigali out of Rwanda, kwa sababu wetu waleta ufisadi, badala ya Jomo Kenyatta International Airport ikapelekwa Kigali. Sasa nasema hivi, in order to maintain our competitive advantage na tulete nafasi, tubuni nafasi za kazi Kenya hii, serikali ya OKA itahakikisha, wacha mambo ya ndugu Kondo, ya ndugu what? Ndugu Kundo ndogo. Tutasema the whole of Mombasa. Yaitwaje hiyo? Ndio hiyo. Watu wanasema ati itakuwa free zone. Tutaweka the whole of Mombasa, the whole of Lamu Port, free port. Na hii italeta nafasi nyingi zaidi za kazi kwa Kenya nzima. Wangapi wanaunga mkono tumalize mambo ya wangapi? Nataka ni